Thengiũ mũno mwĩroreri wa DJ MacDee TV, nĩ ngetwo MacDee na gũkũ nĩ kwa MacDee TV, tondũ ndĩmwĩraga inyuĩ ndigatige kũmũcokeria ngatho na Ngai amũige wega, nĩ tondũ mũkoragwo mũrĩ andũ a bata mũno, nĩ mũngegagia mũkagegia nginya arata akwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka haha kũmũcokeria ngatho ngĩmũririkanagia nĩ ngwenda support mũndũ ũmwe, one of my big sister wĩtagwo Mum Suverin. Nĩ ũkuona video yake na maũndũ marĩa mothe agerete, akoretwo kũrĩa mwena wa Germany, na ndigũkũhenia, it's an inspirational story, tondũ ona kũgera mathĩna-inĩ maya mothe no okĩte agatorania na Ngai akamuonekanĩra na maũndũ make magaikara wega. Rĩu ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, he link ngwĩkĩra hau harĩa comment section-inĩ, na njoke hau nĩ ũkuona nginya YouTube channel yake. Nĩ ngwenda ũsubscribe gũkũ MacDee TV, na ndũkariganĩrwo gũcoka gũthiĩ kwa Mum Suverin ũthiĩ ũsubscribe to her YouTube channel. Please just subscribe to her YouTube channel, subscribe, hit that subscribe button, na Ngai nĩ egũkũrathima. Uge story ĩno ndĩmwĩraga niĩ ndikoragwo na ũiru, rekei tũgayane maũndũ maya nake akũre, tũke tũkũranĩtie ũguo, na Ngai nĩ egũtũkinyia kũrĩa arenda, tondũ maũndũ maya rĩ nĩ maitũ mothe, maũndũ maya nĩ Ngai ũtũreheire. Koguo hĩndĩ ndona mũndũ nĩoka na njĩra njega MacDee ũyũ, no nyende twĩkĩre ĩno gũkũ na tũ promote kaũndũ kau, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndakiuga niĩ ndĩ ũ, reke tũ subscribe gwake nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega, tũke tũteithanĩtie ũguo, na Ngai nĩ egũkũrathima. So one on one to Mum Suverin interview, tuone maũndũ make mahana atĩa. Actually no ũkoretwo akĩaria ũhoro wake, nĩ story yake arashare na maũndũ macio makorwo magĩrĩte ũguo. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũkũ nĩ kwa DJ MacDee TV. Bye.
Hi guys, welcome back. This is your girl Mama Suverin, and today I'm here to proceed with my story. So my dears, before I proceed, thank you very much for commenting, liking, and subscribing. Thank you very much. And today, before I proceed with the story, I want to answer a question niliulizwa na Brenda Nyasuma. You asked, ulipata mtoi ukiwa kwa Ausbildung? Yes, my dear, nilipata mtoi nikiwa kwa Ausbildung in my first year. Nilipata mtoi 2014 na nilikuwa first year ya Ausbildung. 2013 I started my Ausbildung. So mtoto nikapata 2014 February. So nilienda Mutterschutz in 2013 December. So hapo nikaacha shule kidogo, then ndio nipate mtoi. Then after that nikaenda Elternzeit. After Elternzeit nikarudi shule. I went back in October 2014. I went back to school and life was nice. We were so happy because God ametubless na mtoto. My husband was so supportive. You know, like I can remember when nilirudi shule, my husband was driving, dropping me. In fact, he started even the first year he was doing it. Anani drop shule, anani pick, alafu anapeleka mtoto kwa Kita. But mtoto wetu alienda Kita akiwa na 2 years. So bwanangu na his parents ndio walikuwa wanatikia mtoto before afikishe 2 years. I think hapo nimekuanza vizuri. So ni 2014 October I went back to school. Nikasoma. My husband supported me kimasomo, juu unajua Kijerumani it's not that easy. He was there for me. Enyewe even I was a good student kwa shule. I thank God. Kwa sababu nilikuwa my husband alikuwa anajua mambo mingi. My father-in-law is a doctor. Yani I had any resource kwa ask maswali na kujibiwa. And they are the men who have been wameni build, and I thank God for that. So, but 2016, guys, something bad happened. And 2016, I was in my third year of Ausbildung. Bwanangu alitokea job, akakuja akasema anaumwa na mgongo. The next day, akasema anaumwa na mgongo, tukatry na massage nini nini, haiku help because in fact tulikuwa tunasema ni shida ya bureau juu bwanangu alikuwa anafanya kazi kwa ofisi, so ni shida ya kukalia hizi viti. Watu wa ofisi wengi wako na shida ya mgongo. The next day akakuja amefura mguu. Hizi Ödeme, alikuwa na Wassereinlagerungen kwa miguu. Ai, mimi nilikuwa na hivyo nikamwambia this is serious. Bwanangu akasema ah, this is something small, acha nayo. Ai, mimi nikaona hapana, siwezi watch this. Next day miguu inaendelea kufura. My dears, mimi nikaenda nikaambia mamake, mtoto wako ni mgonjwa and he really needs medical attention. We have to do something.
Mamake hata hakukuja, alituma, yani I don't know. And unajua si tunaishi juu, mamake anaishi chini. Ni hakupanda juu kuja kuona mtoto wake. Alituma dota yake akamwambia, hebu enda uangalie brother yako. Sasa sister ndio alikuja akaona kabisa yenyewe miguu zimefura and nini, akamtoa damu, akaenda akazipima kwa lab. Oh, juu sister yake ni doctor, so alimrefer immediately to a hospital inaitwa Blaubeuren Krankenhaus. Mwanangu akaenda akakaa 2 days in Blaubeuren, but wakashindwa, ilikuwa too critical for them. Wakamtuma Universität Ulm. Kutumwa kufika kule nao hata watambui ni nini. Mwanangu anafanywa matest ni hakuna kitu, mara inaambiwa inaonekana ni kama ako na cancer, inaonekana kama ni kama ako na hepatitis, inaonekana kama ni liver cirrhosis, yani it was all Verdacht, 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 Verdacht. Hawaku diagnose anything. Alafu the time wanafanya hivi, nakwambia wanafanya test, amedungwa huku, yani bwanangu alikaa hiyo hosi 2 days, aka lose appetite. Alienda akiwa mzima, alikuwa anajitembeza. Sasa juu hata akuli, juu hata unaambiwa du musst morgen nüchtern sein. Unaona? Niambie hali yako ni mbaya, ukuwe nüchtern ukuli, uende ushinde ukitolewa damu, kila mtu anakuja na kutoa damu na kutoa damu, umebakishwa nini? So one day ndio nakumbuka nilikuwa naenda every morning, every noon and in the evening kusupport bwanangu. But remember hapa pia niko na katoto ka 2 years, so nilikuwa nakapeleka kita na kaacha huko nakuja, alafu sikuwa na drive, nachukua chai yangu ama kafe yenye nimetengenezea bwanangu, naenda hosi, nakuta ameambiwa akuwe nüchtern na hafai kukula. So namsaidia tu kubrush meno, alafu nangojea daktari akuje ndio afanye hiyo test nyingine ndio nione at least kama atakula ka kitu. It was hard. So there is this one day mi nimepeleka mtoto alafu nakuja nimejitayarisha naenda hosi. Guys, unasema Germany watu guy, I thank God naona African nurses wanatreat watu vizuri sana. So mi nikaingia kwa ward, nikakutana na nurse mmoja mzungu anarushia bwanangu mikono, yani anaongea akirusha mikono. Venye nini niliingia hata sikuongea, nikasikia bwanangu anamwambia "Gehen Sie raus, ich brauche Sie hier nicht", ati toka nje, hata sikuhitaji hapa. Na yeye huyu aku ameniona akaropoka, "Nehmen Sie doch Medikamente, wenn Sie wollen, es ist doch Ihr Leber." He, nikaingia. Bwanangu akasema, "Ah, meine Frau ist da, gehen Sie bitte raus, ich brauche Sie hier nicht. Meine Frau ist auch eine Krankenschwester, sie kann auch alles machen." Huyo akafukuzwa akaenda. Mpaka nikajiuliza, why do people treat patients, unagombana na yeye wa nini? Kama hataki kuchukua dawa. Me, what I learned in school, you are not supposed to force anyone to take medication. Na kama huyu akili yake ni timamu, bwanangu hakuwa wazimu, bwanangu he was just everything was normal, he was talking normal, everything. Si hakuwa na ati ni ugonjwa wa wazimu, ati unaweza sema basi hiyo utamu. He was a normal patient. Alafu unaenda hapo unamsindilia madawa. Kama hataki, hataki, achana naye. And then hata mimi na understand. Umeambiwa usikule. Yeah? Mimi nilikuwa namuelewa. Umeambiwa ukuwe nüchtern. Alafu in the morning hizi laxantien, lactulose. Unaletewa lactulose tuchupa sijui kama tungapi ukunywe. Hujakula usiku, leo asubuhi hujakula, alafu unaletewa hapo lactulose. Yes, I understand walikuwa nasema ati kuna substance ina produce na liver ati haifai kwenda kwa akili na lazima sasa mtu achukue hiyo substance ndio liver iweze, juu liver haifanyi kazi vizuri. Unasikia sasa shida yake ilikuwa liver haifanyi kazi vizuri, ndio nini feces zitoke, na unajua liver ni ya kutoa sumu. Ndio liver iweze kuchunga hiyo sumu yote, alafu hiyo sumu isiende kwa kichwa, iende kwa choo, ikuwe waste yani. So hiyo ikapita hivyo. Bwanangu nakuta amedungwa hapa, amedungwa, alikuwa na uchungu, appetite imepotea. Hata mi I think hata nasema ndio walimuua bwanangu, hakuwa in that bad condition. Ni mimi yani wana handle, alafu ukiangalia uhandliwe vibaya hosi na wao wenye wanakuangalia, eh? Alafu plus family pia. Me, I was so supportive and even telling him, "You'll come out, my husband will come out, we need you, me and our son, we need you." Na first na, number one, si huyu sister in law Anakuja anasema ati bwanangu atakufa. Okay, yeye alikuwa anaenda na anaongea na madaktari wengine. Mimi sikuwa naongea na madaktari. Then anakuja anaambia mother in law condition ya son yake. Mimi natoka hosi, nimekuja, nimerudi, kitu ya kwanza naambia, unajua bwanako atakufa. Yaani mpaka nilishangaa, are you celebrating that? Instead tushikane, hata tumu encourage. Unajua uko ile kitanda, you need mtu tu anakuonyesha utapona. Ninyi wa kwanza, na mimi najua from what I learned, a mother or a parent, whatever you speak with your mouth inafuata watoto wako. She's a mother but she's speaking like atakufa. Na bwanangu mimi nimetoka, tumebrush meno, tumeongea vizuri, yani he was so, tulikuwa tuna, si, mimi pangu nilikuwa naona bwanangu atapona. He was not that bad. But sa from the venye hosi na mtreat plus wa family venye wamesema amefika mwisho, I think he gave up also. So siku moja bwanangu hakukufa a normal death. Na that thing happens here. Yes, nimeiona kwenye nafanya job, but somehow I understand it kwa job yetu, but venye wanaifanya hiyo hosi, no, it's not good thing. Imagine bwanangu aliyekuwa morphine. Ukaona ukaenda hosi uone mgonjwa wako amewekwa morphine. Ati ni Beruhigung. Think twice. Mimi hawakuniuliza kama bibi, babake hakuulizwa, bwanangu akaekelewa morphine. Ilikuwa like infusion ya morphine. Na I think wanafanyaga overdose. So that day sisi tukaenda hosi. Mimi nikakutana na friends zangu wengine wanaitwa Gladys na Emma, walikuwa naenda. Kuingia tunakuta morphine ndio inatembea. Na bwanangu sasa amelala. Namuita, anafungua tu macho hivi, alafu anafungua, analala. Anafungua, analala. Guys, tukamkaisha kitu 6, sisi tukatoka juu siwezi kaa hosi, niko na katoto, so I have to go back home. Nikaangalia mtoto wangu. Kitu saa 2 ya usiku nikajaribiwa kupigiwa simu na madaktari. Simu yangu ilikuwa ina reject all private calls, all, yeah, unknown calls hazikuwa zinaingia kwa simu yangu, so they blocked. Wako hospitali kunipata wanipe hiyo information, but at least they reached sister-in-law na my father-in-law. Saa the following day ndio father-in-law aliniambia bwanako alikufa jana. Wa guys, ushaona maisha imegeuka hivi? Yaani maisha yangu iliturn. Niliona giza. I didn't know where to start. Yaani mpaka unaambiwa kitu kama hiyo, machozi, baada machozi itoke, yani unabaki stagnant, like you don't know what to do, you don't know if it is to cry or hata mwili hai react. Nika digest hiyo. Ndio sasa tukaenda, plan zote zikafanywa na hiyo Bestattungsdienst, mazishi ikapangwa, and hiyo story sasa ndio bwanangu akazikwa. After 2 weeks bwanangu alizikwa. But hiyo maombolezi, season ya maombolezi ya 2 weeks, guys, there is some things I don't take for granted in Kenya. Kenya, we have a family life. Kenya, you are never lonely. Yani maisha hapa ni loneliness. Bwana amekufa, uko na katoto ka 2 years, naomboleza peke yangu the whole, yani nakaa peke yangu. At least kuna huyo dem anaitwa Gladys na huyo Emma, at least walikuwa nakuja. I had so tukaomboleza, then mazishi ikaisha. Mazishi kuisha, tukaenda kukula pamoja na family na friends, tukaenda in a restaurant. Imagine vita zilianza hapo. Watu wanaulizana ati kama nita inherit mali ya bwanangu na venye niko young na venye niko, remember when my husband, wakati alikuwa anakufa I was 29, so I became a widow at 29. Bwanangu naye amekufa akiwa 37, 30, 38, yeah, alikuwa hapo 38. So mi at that time mi sioni haja ya wealth, sioni haja ya hizo vitu zote nyinyi mnaona, pesa nini hizo. I've lost a husband, my son don't have a father.
And you're there fighting about wealth. So, but I thank God kuna kitu inaitwa Familiengericht hapa. Familiengericht inapigania watu. So hata kama walisema wakasema bwanangu alikuwa na nyumba, wakasema sifai kukuchukua hiyo nyumba, ni nini nini. Na mimi nikamwambia hata sitaki. But I knew nyumba yangu itachukuliwa na son yangu, my son. Kila kitu yenye bwanangu aliacha, jua kutaka nichukue. Ule host mother wangu ni alifight hizo vitu zote nisichukue. But on the other hand, I thank God I had a son na kuna hiyo Familiengericht. Otherwise I think huyo angenifanya kitu nisipate hiyo mali. So tukaenda kwa Rathaus tukasign hiyo inheritance, juu hata si wewe unafanyaga, ni serikali inafanya mambo hiyo inheritance, ndio hizo vitu zibadilishwe, hizo property zibadilishwe from this name to this name. So mimi nikaenda nikasign, nikapea mtoto wangu. Yeah. Na vita ikaisha. But now I had to proceed with my Ausbildung. Unaona ilikuwa October, na by October, and I was in my third year. So by March 2017 I had to do my exam ya Ausbildung, na nikafanya, nikapita, and I started working as a nurse. Guys, but hiyo miaka kutoka 2016 to 2019, guys, I suffered here psychologically. I was not okay. People were thinking I'm okay, but I was not okay. Mimi nilikuwa naongea, unasikia najirudia. Tumeanza topic hapa. Baada nimalize story, unajikuta niko pale mwanzo. Afu ikafika ingine ilinimaliza mpaka nikaanza kujichukia. Unajua sasa juu ya stress, stress ni kitu mbaya sana. Mwili yangu nilikuwa na hormonal imbalance. Mwili yangu guys ikaanza kunuka. Nilikuwa nanuka. Ninafanya hivi mpaka mimi mwenyewe nasikia nanuka mbaya. So kwanza nakumbuka hiyo 2019 I happened to travel Kenya. Mimi mnaona mtu amejaza jaza and I was not okay. Mnafikiria yeye star na maisha mzuri. Ha. Me, I was not okay. Nilikuwa mgonjwa, but nilikuwa na stress and nilikuwa kwa level inaitwa burnout. Nilikuwa kwa burnout because kwanza nilikuwa nimefanya mistake. Unaona hiyo story yote, nimekufiwa, niko na mtoto na exam na nini. Venye nilimaliza exam, cause nilikuwa nataka nitengeneze pesa. I'm hard working, mimi najifanyia kazi. Nikasema mpaka nitafanya night shift. So now mix all those and sitasahau before I niongee sana, my in-laws, father-in-law and mother-in-law has been supporting me kwa kulea mtoto wangu. That's why nimeweza kufanya kazi. Unaona, otherwise singeweza kufanya kazi. Wamekuwa wakinishikia mtoto naenda kazi. So but also in that huwezi waachie mtoto ati the whole day. Ati nimetoka night shift, juu kwanza nilikuwa natoka night shift, nakuja nachukua mtoto, wamelala na yeye, namtayarisha, nampeleka kindergarten, nakuja na nikirudi kwa nyumba ni kitu 9 nalala. Na umetoka night shift, nimetoka 6 night shift, mtoto nimempeleka kindergarten at 9, alafu nikuja nishawe, niingie kwa bed. By saa 7 I have to wake up. Niende nika pick up mtoto kutoka kwa kindergarten kwa sababu yani singeachilia my in-laws, walikuwa age ya huko over 60s, so huwezi waachilia ati ndio watafanya hizo kazi zote. Then nikikuja na mtoto siwezi tena wapatia. So ninakaa na mtoto wangu nimpikie ni nini, alafu hataki kulala. So unaona sasa nimechoka, alafu usiku tena nitaingia night shift. So hivyo ndivyo nilijimaliza, nikaingia kwa hiyo burnout. Guys, stress is not good, and if you can manage kuiavoid, especially wale watu wanafanya usipate amani yako, especially kama hao. Juu sasa mi venye bwanangu alikufa, huyu sister in law pia alianza kusema ni mimi nimeua bwana. Then akasema ni mimi, alisema nimeua bwana na akasema nisiinherit. Hiyo ni stress. Unaona? Number 2, uko na my exam hapa. Number 3, hata kumaliza exam uko na job. Na pia huyu mtu anakurusharusha. Na mimi sijaienda kumuomba. Mimi hata hajai nipea nduru yake since hata bwanangu alikufa. Hata hajai kuja kuangalia mtoto wangu ati amekula nini ama nini. But at least my father in law, my parents in law wote wawili, at least hao wanatuangalia juu wanaangalia hata mtoto. Unaona?
So my point was also friends, wakati unapitia wakati kama huo, guys, ni heri unajua ni marafiki gani uko na wao, because they'll make you even suffer more. Kuna marafiki they are not supportive. Kuna marafiki atakuja kuambianisha maneno mabaya, anakuangalia, anakutoanisha, yani hizi body shame. Unaona? Yani ama mtu mwingine anakuonea tu wivu hivyo. Juu maybe anaona umesimama, maybe alifikiria venye bwana wako amekufa, wewe kwisha. Juu by the way hata nasikia kuna watu walisema ati venye bwana wangu amekufa, ati nitadeportiwa, sijui ninyang'anywe mtoto. Although my mother in law alikuwa amesema hivyo. She spoke those words. Bwanangu akiwa hosi, na mamangu in law aliniambia, "You know when your husband dies, you'll go back to Kenya and you'll take our son," atuachukua mtoto wangu. Nikaenda hosi nikaambia bwanangu akiwa tu hai, and he said, alispeak na akapigia mamake simu akamwambia, "Hata nikufe leo, mtoto wangu ni wa bibi yangu, na bibi yangu akakufa leo, mtoto wangu ni mtoto wake ni wangu. So there is no way tunaweza toka na huko kuja kuchukua mtoto." So but I thank God, 2019 ilikuwa hard year for me, and 2020 ile mwaka watu wote wanalia ati sijui nini. For me 2020 was a blessing year, and I thank God I got healed, I got happiness back. And guys, if you're fighting stress, kuna vitu tulisoma shule tukifanya nursing. There is some things you can do to fight stress, and if something makes you happy, go do it. Usijali watu watasema nini. Kama like mtu akikufiwa, kuna mtu hataki kuona ukidate, kuna mtu hataki kuona yani you are moving, like even traveling to Kenya. Kuna watu walisema ati nikienda Kenya natumia pesa ya bwanangu. Watu wanaongea shit shit. Kuna watu wataki kuona even you associating with other people. Watu wanaongea shit, but for me, I decided I'll do me. I will do me and live my life. Right now I'm a nurse. Nilimaliza shule yangu, I earn my money, I manage my life. Yeah, I'm a single mother managing both. Yani na manage kazi yangu, na manage maisha yangu, na naangalia mtoto wangu, masomo yake. Mtoto wangu ako in class 2 now. And all, yani si mimi nimejiwezesha, ni Mungu ameniwezesha. Na mtu siwezi sahau kusema that man, my father-in-law, alistand na bwanangu ile siku bwanangu alini like, na mpaka siku ya wedding alistand na sisi. Bwanangu, my father-in-law, mpaka wa leo he always stand with me, mpaka na mtoto wangu. He have never left us. Hata nikirusha hizo maneno zote, my father-in-law ni anakuwa every time, ni anakuwa hakunitetea. So if you are there, you are a nurse, nitaleta topic, tutakuwa tukiongelea yani my experience with nursing, how hiyo yote nitaongelea, how did my Ausbildung, how I manage my job and my family, because it's not easy. Yeah, and guys, the next video I'll be narrating or telling what I've learned in Germany, because there are so many things here in Germany, so many and different. Ni different sana na kwetu home, na pia ukiwa hapa kuna vitu una learn, pia una change, unaona aya, like when I was in Kenya I was like this, but now I've changed to be this kind of a person. Na mimi all this imenifanya nikue and to become hard and harder. You have to be strong, especially when tuko ni masingle mother. Sasa it doesn't matter umekuwa single mother because through what. Mi nimekuwa single mother through bwanangu kukufa. It doesn't matter kama uliachia mtoto ama kuliendaje. We have to be strong for our kids. Yeah? So watch out for my next video. And my shout out goes to, today I have to do shout out to Damaris Kamau, Monica Njoki, and Ben Gwenoy Party. Hiyo jina ni ngumu. And Brenda Nyasuma. Guys, thank you very much and I love you. Please, please, please subscribe. Guys, msiwatch tu hivyo. Subscribe, support this single mother. Ninajilea polepole, ni support. I need that emotional support me emotionally. Support me with nice words. Like I've told you, positive vibes is the way to go.
Mtu akukuja kukutoanisha, mtu akuja kukutusi, mtu wa body shame, body shaming, hatutaki watu kama hao. Let me tell you in this, cause hebu jiulizage wakati unaumiza mtu, do you ask yourself before uate bad words kutoka kwa mdomo wako, do you ask yourself what you do to those people's life? Cause kuna watu wanajua juu ya mdomo ya watu, mtu anakufa juu ya mdomo yako. So let us be focused, let us take care of our mouth and now we meet in the next video.